Popote unapoitazama EATV, karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu, nitakuletea habari za kitaifa na Samson Charles atakuja katika habari za biashara na uchumi, bila kumsahau Juma Idi ambaye atatuletea habari za michezo na burudani. Na hapo baadaye mjadala wa leo utaendeshwa naye Belinda Semtandi. Karibu sasa katika taarifa zetu. Takwimu zilizotolewa na mtandao wa Utepe Mweupe kitaifa zinasema wakina mama 30 wajawazito wamepoteza maisha yao kabla ya kupata huduma za uzazi nchini katika kipindi cha kuanzia mwishoni mwa mwaka jana hadi Mei mwaka huu. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Akitoa takwimu hizo, mratibu wa mtandao Utepe Mweupe kitaifa Bi Rose Mrai amesema mbali na vifo hivyo vinavyowakuta kina mama wajawazito, pia tatizo hilo ni kubwa kwa upande wa watoto wachanga, ambapo watoto 180 hupoteza maisha baada ya muda mfupi kuzaliwa. Amesema ili kuzuia vifo hivyo visiendelee kutokea nchini, ni wajibu wa jamii na serikali kuhakikisha inaboresha vituo vya afya ili viweze kutoa huduma kamili za dharura kwa uzazi kwa masaa 24 kila siku na kuhakikisha 100% hospitali nchini zinatoa huduma bora za mama na mtoto.
Cha maana zaidi ni kuomba serikali ihakikishe kwamba inaweka hizi huduma za kamili za dharura zinaitwa kwa Kiingereza SEMOC ziwe karibu na kina mama, yani vituo ambavyo vinahudumia kina mama wengi na viko mbali na hospitali ya wilaya au ya rufaa au ya mkoa, basi hizi lazima ziweze zikafanya kazi ya kutoa huduma kamili za uzazi za dharura, la sivyo akina mama wataendelea kupoteza maisha.
Kwa upande wao, baadhi ya kina mama wajawazito wameiomba serikali kuboresha miundombinu ya huduma za uzazi nchini.
Serikali tusogezee kule huduma za zahanati yetu, ni huduma ni ndogo, watoto tunawaacha na bibi zao, ndio maana tunakuja kutazamia huku kwenye kikande.
Shida zaidi kwamba wakati mwingine unaacha watoto kule nyumbani, hawana mtu wa kuwangojeleza, unawaacha watoto peke yao. Na mwanangu mkubwa ana miaka 15, ndiye anayetakiwa kuongoza ile familia pale. Na wakati mwingine kitu kinacholeta shida kwamba wakati mwingine hajisomei vizuri kwa sababu muda mwingi atatumia kwa ajili ya kuandaa mipango ya pale nyumbani kifamilia.
Kule ninakotoka huduma za afya zipo, lakini katika viwango vya chini sana. Unaweza kukuta mfano kwenye kijiji nilichotoka mimi hamna zahanati kabisa. Kwa hiyo zahanati inapatikana katika kijiji cha pili ambacho ndio zahanati ya kata. Kwa hiyo nalazimika kutoka pale kijijini kwenda kijiji cha pili ndipo zahanati inapopatikana.
Tukikupeleka kule visiwani Zanzibar, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekemea vikali tabia ya ubinafsi kwa baadhi ya viongozi inayosababisha wananchi kutopata taarifa muhimu za maendeleo yao, hali inayosababisha uduni katika uchangiaji wa shughuli za maendeleo nchini. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Makamu wa Rais ametoa kauli hiyo mjini Unguja wakati anazindua kampeni maalum ya Mimi na Wewe inayolenga kuhamasisha wananchi kuungana pamoja katika kutoa misaada ya Makamu wa Rais.
ametoa kauli hiyo mjini Unguja wakati anazindua kampeni maalum ya Mimi na Wewe inayolenga kuhamasisha wananchi kuungana pamoja katika kutoa misaada ya hali na mali ili kuboresha huduma za kijamii katika sekta za afya, elimu, mazingira, maji safi na salama, matumizi bora ya ardhi na kusaidia watu wasiojiweza. Amesema ni muhimu kwa viongozi katika maeneo mbalimbali kujenga tabia ya kuweka wazi mapato na matumizi ya fedha wanazopata na jinsi zilivyotumika ili kuwapa moyo wananchi katika kuchangia kwenye shughuli za maendeleo.
Kwamba katika kushughulikia yanayotupata kuna njia mbili za kushughulika na zote zitakwenda kwenye kujenga Zanzibar yetu. Kuna njia ya mkondo wa juu na njia ya mkondo wa chini. Nitatoa ufafanuzi. Kwa mfano, tumepata labda mafuriko maeneo ya Tomondo huko mpaka huko Kinuni, si wapi, lakini tunajua kwamba kiini cha tatizo lile ni kujenga katika njia za maji. Tunaweza kwenda kwa mkondo wa chini.
Amefafanua kwamba kampeni ya Mimi na Wewe ina umuhimu wa kipekee kwani inakusudia kuwaomba na kuwahamasisha wananchi hasa wa Zanzibar kuchangia kwa hali na mali katika kusaidia wananchi wenzao ambao hali zao za maisha bado ni duni ili kutimiza malengo ya mapinduzi, kujenga maisha bora na usawa kwa kila mtu.
Watakaopewa kazi mbalimbali zitakazotokana na hili ni wale ambao watashika kiuno na kuambia wengine, hebu fanyeni. Je, hawa ndio viongozi tunaowataka? Au viongozi anayefumba taarifa sio viongozi tunaowataka kwenye kampeni hii? Kama kweli tunataka kurudisha uzalendo wa Zanzibar, tujenge Zanzibar yetu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahamud amesema wameamua kuanzisha kampeni hiyo maalum ili kurejesha moyo wa kusaidiana miongoni mwa Wazanzibari, hatua ambayo itasaidia maradufu uboreshaji wa huduma za kijamii kwa wananchi.
Lengo kuu la kampeni hii ya Mimi na Wewe ni kuimarisha uzalendo miongoni mwa wananchi na kupunguza au kuondoa kabisa tofauti za kiitikadi tulizokuwa nazo baina ya jamii na jamii na kurudisha imani na upendo miongoni mwetu ambao Wazanzibari tulilelewa na kufundishwa na wazee wetu.
Tukirejea hapa jijini Dar es Salaam, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limetolea ufafanuzi juu ya malalamiko yaliyotolewa na ndugu wa kijana ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyeuawa na polisi kwa tuhuma za ujambazi wiki moja iliyopita kwa madai ya kujaribu kumpora askari silaha. Lois Joseph ana taarifa inayosomwa hapa studio na Oliver Nyeriga.
Kamishna Sirro amesema kwamba ni vyema ndugu wa marehemu wakatembelea eneo la tukio kusikia wananchi wanasemaje kuhusiana na kitendo cha kijana huyo ambaye aliuawa na polisi baada ya wenzake kukimbia kusikojulikana katika eneo la tukio wakati gari lililokuwa likisambaza fedha za ATM za CRDB kiasi cha shilingi milioni 320. Katika hatua nyingine, jeshi hilo limefanikiwa kuwaua majambazi wanne katika tukio la hivi karibuni huko maeneo ya mtaa Livingstone na Agre Kariakoo, ambapo risasi 65, pikipiki 2 na SMG zilikamatwa na polisi katika tukio hilo.
Lakini nizungumzie hili swala la tunapokuwa tunajibizana na hawa majambazi, ni vizuri wananchi wakachukua tahadhari, kwa sababu la tukio la Kariakoo limetupa fundisho moja. Watanzania wa Dar es Salaam wakisikia mlio wa risasi, wakisikia mlio mkubwa, mlipuko, badala ya kukimbia mbali ya ule mlipuko, wao wanakuja kwenye mlipuko. Sasa huwa ni shida, na sisi tunapokuwa tunapambana pale inatupa shida, kwa sababu ukimpiga raia mwema ni tatizo. Kwa hiyo hata ushambuliaji wetu tunakuwa makini sana, tofauti na jambazi. Jambazi anapiga ovyo ovyo kwa sababu yeye hajali. Kwa hiyo ni rai yangu na niombi kwamba wana Dar es Salaam, mkisikia mlio wa namna hiyo ni vizuri kwanza ukakimbia, alafu baadaye ukaangalia upepo na ukarudi. Lakini peleke salamu kwa majambazi, salamu kwa majambazi. Dar es Salaam ni mahali pazuri sana pa kuishi.
Na mtazamaji, unaendelea kuitazama Hotmix habari na hapo baadaye utakuwa na mjadala ambao unahusiana kuhusiana na changamoto ambazo wanapata wanawake kuhusiana na fistula, na utakuwa naye Belinda Semtande. Katika taarifa nyingine, kituo cha sheria na haki za binadamu nchini LHRC kimeliomba jeshi la polisi nchini kutumia mbinu mbadala za kubaini viashiria vya uhalifu pamoja na matukio ya mauaji yanayotokea kwa sasa hapa nchini. Oliver Nyiriga anayo taarifa zaidi.
Hiyo imetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Wakili Anna Henga, na kusema mbinu za kisasa kama zitatumika zitakuwa na mafanikio makubwa ya kuwabaini wahusika wa mauaji hayo na kulinda haki za raia wasio na hatia. Amesema kwa sasa Tanzania ina ongezeko kubwa la mauaji ambapo kwa mwaka huu zaidi ya polisi 36 wameuawa, zaidi ya raia 25 wameuawa na viongozi 20 walioripotiwa wameuawa na watu wasiojulikana.
Jeshi la polisi liimarishe dhana ya polisi jamii ili waweze kupata taarifa za uhalifu kwa urahisi zaidi. Ndani ya jamii zile polisi jamii iimarishwe zaidi, kwa sababu pale mtu yote ataweza kutoa taarifa kwa polisi jamii na taarifa ikafika kwenye jeshi la polisi. Nyingine, serikali iboreshe mazingira ya kazi kwa jeshi la polisi, hususan maeneo ya kijijini ambako vituo ni vichache vya polisi vilivyoko viko kwenye mazingira duni. Saa nyingine hakuna ulinzi wa kutosha pale, jengo lenyewe linakuwa halijakaa vizuri, ambayo inakuwa ni rahisi kwa wahalifu kuvamia vituo hivyo. Nyingine, serikali iwekeze katika kutoa elimu ya uraia kwa wananchi na iwezeshe vijana kiuchumi ili kupunguza wimbi la vijana kujiingiza katika vikundi vya kihalifu. Vijana wanapokuwa hawana ajira pia inakuwa ni rahisi kushawishika kuingia katika vikundi kufanya mambo ya uhalifu.
Kwa upande wao, wananchi wa eneo la Kibiti ambalo ni eneo mojawapo linalotokea mauaji ya askari, raia na viongozi, walikuwa na haya ya kusema kuhusu hali ya sintofahamu katika eneo hilo.
Askari waendelee tu na kazi zao kama wanavyoendelea, inawezekana ikafikia mwisho wa tatizo.
Kwa sababu kama mimi ni kijana, inabidi nina mizunguko mingi kutafuta maisha, kutafuta pesa na nini. Sasa amani inapokuwa inatoweka, kwa kweli nakuwa sina uhuru wa kufanya yale ambayo nayokusudia kwa hapo leo na baadaye.
Maana sasa hivi wenyewe hata sisi wenyewe tunashindwa kufanya biashara kwa sababu muda tunaondoka muda mfupi tu. Maana muda wa kufanya biashara muda wa jioni. Mpaka sasa hivi saa 10 tu mtu unakuwa umeshafunga biashara uko nyumbani. Maana mpaka sasa hivi tuseme kama hata sisi wenyewe wafanya biashara amani hatuna. Na maana hawa askari waliokuja, na maana wakae pamoja na sisi, kushirikiana na sisi tuangalie matatizo. Maana muda tunaowahi kurudi, maana hata wao tutakuwa na ushirikiano na kwa hakuna.
Taarifa hiyo ya Oliver Nyiriga inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Ujenzi wa bomba la kusafirishia mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania unatarajiwa kuzalisha ajira kati ya 6,000 hadi 10,000.
Je, wajua?
Mtazamaji, sasa tujiunge mubashara na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi. Samson.
Asante sana Elikunda Materu. Mtazamaji, tuanze na habari hii ambapo ukubwa wa mtaji wa kampuni zilizoorodheshwa katika soko la hisa la Dar es Salaam DSE umepungua kwa shilingi bilioni 380 kutoka shilingi trilioni 20.2 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 19.9 kwa wiki iliyoishia Mei 19 mwaka huu. Njolanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Takwimu hizo ni kwa mujibu wa taarifa ya mwenendo wa biashara katika soko hilo kwa kipindi cha wiki moja iliyopita, kipindi ambacho mtaji wa kampuni za ndani nao ukiwa umepungua kwa shilingi bilioni 150 kutoka shilingi trilioni 7.21 wiki iliyopita hadi shilingi trilioni 7.06 wiki hii. Aidha, katika kipindi hicho mauzo ya hati fungani yameongezeka kutoka mauzo yenye thamani ya shilingi bilioni 22.6 hadi shilingi bilioni 29.5, hii ikiwa ni kutokana na mauzo ya hati fungani 9 za serikali na hati fungani moja Exim zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 39.5 kwa jumla ya gharama ya shilingi bilioni 29.5.
Ilichangia pia vile vile kwa viashiria vya soko mbalimbali kupungua kwa wastani. Kiashiria cha soko la DSE, yani DSEI, ambacho kinaambatanisha mabadiliko ya bei ya kampuni za ndani pamoja na za zilizoorodheshwa kutoka kwenye masoko ya jirani. Kiashiria hiki kilipungua kwa point 44 Na viashiria vya sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na sekta ya viwanda ilipata punguzo la point 130, na huduma za kibenki na za kifedha ilipata punguzo la point 1 kutokana na kupungua kwa bei ya hisa za DSE, na huduma za kibiashara ilipata punguzo pia kutokana na kupungua kwa bei ya Swissport. Kwa upande mwingine, tukitazama soko kwa ujumla tunaona wiki hii kwamba ingawa ukubwa wa soko ulipungua kwa wastani ambao unatokana na mabadiliko ya bei ya kawaida ya wiki hadi wiki.
Wazalishaji na wauzaji wa unga wa sembe walioko eneo la Tandale hapa jijini Dar es Salaam wameiomba serikali kuwapatia mafunzo pamoja na ruzuku kwa ajili ya kuwawezesha kusafirisha nje ya nchi shehena ya bidhaa za nafaka zilizoongezwa thamani kupitia viwanda vidogo vidogo wanavyovimiliki. Njonanje Samuel ana taarifa inayosomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza katika mahojiano na Hotmix iliyotembelea kiwanda chake hii leo, mmoja wa wazalishaji hao na mmiliki wa kampuni ya M South Extra Power Tanzania Limited, Bwana Deogratias Mtikile, amesema kupitia chama chao kijulikanacho kama Umoja wa Wamiliki na Wazalishaji Sembe wa WASE, tayari wameitikia wito wa serikali wa kuanzisha viwanda na kwamba wanachohitaji ni uwezeshaji wa mbinu na ruzuku kwa ajili ya kufikia masoko ya kimataifa.
Ukitizama mfano nchi zinazotuzunguka mara nyingi zinakuja kuchukua malighafi ambayo ni mahindi na kupeleka kwao kwa ajili ya kutengeneza sembe. Hivyo kama Tanzania tunakuwa hatujulikani kwa kitu chochote. Lakini sasa kwa sababu kuna viwanda vidogo vidogo, mojawapo watu kama sisi, basi ni vizuri serikali ingetupatia elimu ya kutosha, na bahati nzuri nafikiri wako katika jitihada ya namna hiyo, kwa sababu kumekuwa na semina hali kadhalika na kutuweka sawa ili tuweze kubadilika. TFDA wamekuwa wakitutembelea mara kwa mara ili kusudi mazingira yetu yawe ni mazingira ambayo yanaridhisha. Sasa katika hilo nilikuwa naomba serikali iweze kutuwezesha, badala nchi za karibu kuwapelekea mahindi, basi ionekane tunapeleka malighafi ambayo imezalishwa Tanzania.
Katika mahojiano hayo, Bwana Mtikile amezungumzia pia hali ya upatikanaji wa mahindi pamoja na bei ya jumla na rejareja ya unga wa sembe, ambapo amesema kwa wastani bei ya unga imeanza kurejea kuwa ya kawaida na kwamba hali itaendelea kuwa hivyo kadri mazao yanavyoendelea kukomaa katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Lakini sasa hivi ni kila siku bei inashuka, hivyo kuna mahindi ya kutosha. Napenda niwaondoe mashaka wa Tanzania kuwa kwa sasa hakuna mashaka ya chakula, tunacho chakula cha kutosha. Mchele upo wa kutosha na bei zake ziko chini, hali kadhalika na sembe nayo, maana sembe ndio ilikuwa iko juu kuliko hata mchele, lakini naamini sasa hivi bei zinazidi kushuka chini, hivyo mchele bado uko juu, sembe inaendelea kushuka chini. Hali kadhalika naamini Mungu bado katubariki, pia tuna matunda aina mbalimbali pamoja na vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo kwa huu mwezi Ramadhani nafikiri itakuwa ni mubashara kabisa.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi ni kurejeshe kwake mla ugali Elikunda Materu ambaye amefurahia.
Na Samson Charles, wahenga waliwahi kusema kwamba jua la asubuhi alidumu siku nzima, na ni kweli. Sasa hivi bei ya sembe pale mtaani kwetu ni shilingi 2000 mpaka 1900 kutoka shilingi 2400. Maanake imepungua kidogo na inalingana sasa hivi na bei ya mafuta ya petroli. Sijui mtaani kwako ni shilingi ngapi?
Mtaani wangu mi sinuagi, mara nyingi sinuagi unga. Dada huwa mama unaona anakuja pale na kiroba sijui anachukuaje, lakini huwa nasikia kwa kweli sinuagi unga, ni ukweli wa Mungu. Na unajua siku zote huwa msema kweli ni mpenzi wa Mungu, au sio?
Sasa Samson ameamua kugawa majukumu na ni muhimu sana kuweza kugawa majukumu.
Yeah.
Mtazamaji, asante sana Samson Charles, na sasa tuende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Tuanze na habari za michezo kitaifa. Mara baada ya timu ya taifa ya vijana ya Tanzania kuondolewa katika fainali za mataifa ya Afrika kwa vijana AFCON Under 17 nchini Gabon, wadau wa soka hapa nchini wamelitaka shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kuiendeleza timu hiyo, huku wakiendelea na maandalizi ya nguvu kwa timu itakayowakilisha Tanzania katika mashindano yajayo. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Yao wadau mbalimbali wa soka hapa nchini wamekipongeza kikosi hicho kwa hatua iliyoifikia, ikiwa ni pamoja na kuitangaza zaidi nchi katika ramani ya soka, huku akilitaka shirikisho la soka nchini kuendelea kuwaweka pamoja kambini na kuwatafutia mechi mbalimbali ili kukiandaa kuwa kikosi bora cha timu ya taifa ya hapo baadaye.
Mimi cha kwanza niwapongeze Serengeti Boys kwa hatua pale walipofikia, kwa sababu kwa mpira wa Tanzania kwa haraka haraka una vipingamizi vingi sana. Cha kwanza, Serengeti Boys ni timu moja nzuri sana ambao ni kocha mwenyewe amechagua wale vijana, amekaa nao, amewafundisha ambao kufikia pale walipofikia. Kwa kutoka kwenye hatua ya makundi sio mbaya sana kwa sababu kwa performance yao pale walipofikia, nafikiri ndio mwisho wao pale umefika.
Timu kama ile ya Serengeti Boys iliyo ya sasa hivi iliyocheza mpaka msimu ujao sitakuwa washapita wako kwenye miaka kwenye 18 au 19, inabidi wawekwe kambini wale, watafutwe wengine, lakini timu isivunjwe ile. Wale wataenda hadi timu kubwa Taifa Star, itaitwa Taifa Star. Ile timu isivunjwe, ila watafutwe watu wengine wakae wakave pale.
Ile timu tuzidi kuiendeleza, na kama kuna timu zingine hii tuweze kuziendeleza. Yani tunahitaji academic ziwe nyingi. Umeona, yani kwamba Tanzania iwe Tanzania ya mwendo kasi, yani kwamba tuwe sio kila siku ni watu wa kurudi nyuma tu, yani ni watu ambao wa kusonga mbele, kana kwamba tumefungwa, kana kwamba tusivunje timu, kana kwamba kusema kwamba tumefungwa, watoto watatuharibia, watatufanyaje, watatufikisha sehemu yoyote, inakuwa sio vizuri. Tuendeleze hichi hapa kipaji ambacho tulichokuwa nacho, kwa sababu najua kwamba mpaka mwaka kesho watakuwa ndo timu yetu taifa ambayo iko strong.
Kwingineko, chama cha mchezo wa kuogelea hapa nchini Tanzania TSA kimechagua wachezaji 9 watakaowakilisha nchi katika mashindano ya 6 ya mchezo wa kuogelea yatakayofanyika Agosti mwaka huu nchini Marekani. Taarifa zaidi na Spotted Fatma Rashidi.
Katibu mkuu wa TSA Ramadhani Namkoveka amesema waogeleaji hao wamepatikana katika mashindano ya taifa yaliyofanyika Aprili mwaka huu, huku akiongeza kuwa wamezingatia umri, ambapo kwa waogeleaji upande wa wasichana wamechukua kuanzia umri wa miaka 14 mpaka 17, huku kwa wavulana wakichukua kuanzia miaka 15 mpaka 18.
Kati yao wanaume ni watano na wasichana ni wanne. Majina haya yameteuliwa na TSA kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya sita ambayo yatafanyika Indianapolis, Marekani, Agosti 23 mpaka 28 mwaka huu. Wachezaji hao ambao wameteuliwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika mipangilio yetu kwa ajili ya maandalizi ya Olympic ya 2020 ya huko Japan. Pia katika timu hii tumemteua kocha Khalid Rushaka. Yeye ni kocha ambaye anafundisha Arusha kwa sasa hivi, ni kocha mzoefu ambaye amewahi kushiriki mashindano ya Olympic akiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo yeye ni kocha ambaye tutamtumia katika mashindano haya. Pia wachezaji hawa tumewateua pia wamo katika orodha ambayo tutaitoa baadaye kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kufanya mafunzo nje ya nchi ili waweze kukuza na kuimarisha muda wao ili itakapofika mwaka wa 2020 tuwe na wachezaji walau 6 ambao wanakidhi vigezo vya kufuzu kwa ajili ya mashindano makubwa ya Olympic.
Na mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani, lakini pia usikose kusikiliza kipindi cha michezo cha Kipenga kupitia East Africa Radio saa 2 mpaka saa 3 usiku huu. Mimi naitwa Jumaidi na kurejesha kwake Elikunda Materu.
Asante sana Jumaidi. Vijana wa Serengeti Boys sasa wamerudi na wanarejea. Tutegemee nini? Labda kuna usajili kwamba wataweza kuchukuliwa kwa ajili ya usajili ama inaundwa timu nyingine au inakuwaje?
Kuna baadhi ya vijana wapo katika timu za ligi kuu, wengine pale wametoka Azamu, kuna wengine wametoka JKT Ruvu, wengine wametoka Mtibwa Sugar. Kwa hiyo wale wachezaji wataendelezwa katika vilabu vyao, na wengine ambao hawajapata timu wametokea mashuleni, ni wakati sasa wa kuangalia wakiwa mashuleni na kuwachukua katika timu za vijana za ligi kuu. Lakini pia kwa TFF ni moja ya timu ambayo itapandishwa na kwenda katika timu ya chini ya umri wa miaka 20 kwa ajili pia mashindano hayo. Lakini pia lingine nawaambia tu Tanzania tumechemsha katika mashindano ya Gabon, ila mwaka 2019 tutakuwa wenyeji wa mashindano haya ya umri wa miaka 17.
Wewe umeshuhudia mtanange jana.
Kwa nimeshuhudia, na kikubwa zaidi ambacho jana Serengeti Boys wameingia nacho ni kuona kwamba katika ile mechi ni lazima watapata sare, kwa sababu walikuwa wakihitaji sare tu. Kwa hiyo kitu ambacho kimewaangusha ni kutegemea watapata sare, wakati Niger wameingia wakitaka ushindi, kitu ambacho wamefanikiwa.
Na mipango ya kocha Bakari Shime ilionekana kabisa ni katika sare. Kwa hiyo ni kitu ambacho ameshindwa jana katika hilo. Wachezaji hawakuwa na hamasa ya ushindi. Kwa hiyo baada ya kuona ile bao anafungwa kabla half time, wakaja wakapanic, wakati huo Niger wakati wa kujiangusha, kupoteza muda na kulinda goli lao wasiweze Serengeti Boys kusawazisha.
Lakini bado pia wameleta sifa kubwa kwa taifa la Tanzania. Kuteleza si kuanguka, si ndivyo wanavyosema Juma?
Sawa sawa.
Asante sana Juma Idi kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kwa kufikia hapo tunahitimisha taarifa zetu ambazo tumekusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Kumbuka taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Usikose kuungana na Belinda Semtandi katika mjadala wa siku hii ya leo. Na nikukumbushe kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia taarifa bila kufuata historia, wahenga wamenena kwamba ndege wa kuokota hafai kula. Jina langu ni Elikunda Materu na nikutakie usiku mwema.